Alituagiza Waebrania 12:14. Na kama hatutaweza kutafuta kuwa na amani, basi ni kwamba tunatengeneza mazingira magumu katika maisha yetu.
Egemea hapa. Egemeza mkono wako hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12:14.
Ungefanya vipi?
Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Sio tafuteni kuwa na amani na wale wanaowapenda, na wale wema, na wale wazuri. Na watu wote, wote kabisa. Tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kumbe ndani ya kutafuta amani kuna utakatifu ambao Mungu anaachilia ndani yako. Ukishakuwa huna amani, umejenga roho ya uchungu, umejenga kulipa kisasi, umejenga kutokuongea na wengine, hauwezi ukawa na utakatifu ndani yako. Kwa hiyo unapotengeneza amani, unatengeneza utakatifu. Na anasema huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Tena anaongeza anasema, mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Uangalie sana shina la uchungu lisije likachipuka ndani yako, maumivu ya kudharauliwa yasije yakachipuka ndani yako, maumivu ya kuonewa yasije yakachipuka ndani yako, maumivu ya kufanyiwa vitendo vya ukatili lisije likachipuka ndani yako. No, angalia sana kutengeneza amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo hata Yesu Kristo alitufundisha kuwa na amani. Na ndio maana alitujengea kusamehe, alitujengea kubeba msalaba, lakini hakuumia, alibeba kwa maumivu yote. Kitabu ambacho tumekisoma cha Waefeso, ule mlango wa 4 mstari ule wa kwanza hadi wa 7, anatuambia vizuri sana tuenendeje katika kutunza wito wetu. Tuenendeje? Anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyowastahili wito wenu mlioitiwa. Aliyemfungwa katika Bwana, unatakiwa uifunge nafsi yako kwa Mungu, sio ufunge nafsi yako kwenye matukio yanayotokea kwenye maisha, sio ufunge nafsi yako kwenye maumivu unayoyapokea. Uifunge katika Kristo. Ukifunga nafsi yako katika Kristo, hakika utamuona Mungu. Anasema kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Mkijitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha nini? Cha amani. Kwa hiyo unapotafuta amani, hapo ndipo ambapo unajenga umoja katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mfungue wa Korinto wa kwanza, alafu nikaishia pale sikusoma, mlango wa 13 mstari wa 4 hadi ule wa 8. Wa Korinto wa kwanza 13 mstari ule wa 4 hadi wa 8. Anasema upendo huvumilia. Upendo huvumilia. Kama una uvumilivu ndani yake, huna upendo ndani yako. Kwa sababu upendo, anasema upendo hufadhili, upendo hausudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa una upendo ndani yako, huwezi kujivuna ya kwamba ulikuja na nini hapa, ulikuja na mariboro. Huwezi kujivuna ya kwamba umeleta nini hapa, unakuja mimi ninunue chakula ule. Huwezi kujivuna ya kwamba wazazi wangu wako hivi. Huwezi kujivuna. Haleluya. Upendo hauna majivuno, hauna kabisa. Anasema upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo haukosi kuwa na nini? Adabu. Kwa ukimwona mtu anayekosa heshima, hana upendo ndani yake. Hauwezi ukamsemesha mtu unayempenda kama takataka. Utamsemesha kwa unyenyekevu, kwa sababu unampenda, usije ukamjeruhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayependa kumjeruhi mtu anayempenda hata siku moja. Kwa hiyo ukiona unamuumiza mtu kwa maneno yako, ujue bado huna upendo. Kaupime tena upendo wako.
Upendo hautafuti mambo yake. Upendo hauwezi kutafuta yale mabaya. Hauwezi kuchuja yale mabaya. Mama mmoja alinifurahisha sana. Unajua alifanya nini? Alikuwa anapigwa na mume wake mara kwa mara usiku. Siku hiyo mume wake akamtandika, akampiga, akampiga. Akawa anapiga kelele kujiokoa, anapiga kelele kujiokoa. Alipokuwa anapiga kelele kujiokoa, asubuhi pakakucha. Palipokucha asubuhi, alipotoka nje tu, akamkuta ule mbea wake anayemsubiriaga. Akamwambia, he shoga, niambie usiku ilikuwaje tena? Akamwambia, nikwambie mpendwa wangu, mimi nilishapona, ndoa yangu ilishapona. Ilikuwa ni comedy kwenye TV. Kwa hiyo tukawa tunashangilia. Kwa hiyo hakuna TV.
Kumbe watu wakakoma.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamaliza mzizi wa fitna. Akabaki na Mungu wake, atengeneze na Mungu wake. Mungu aleta amani kwenye ndoa yake. Huyu ambaye unaenda kumwelezea hakusaidii chochote wala lolote. Sana sana atakusaidia kumaliza. Upendo hautafuti mabaya. Upendo hautafuti nini? Mabaya. Anaendelea anasema, uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote. Huo ndio upendo. Unastahimili kipigo, lakini ni wa kwako. Maana ulimchagua. Hajakupikia chakula, umelala njaa, ni wa kwako. Hujachaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo. Upendo wa kubebeana madhaifu. Si ndio wapendwa wangu? Mstari wa 8 anasema, upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwemo unabii utabatilika, zikiwemo lugha zitakoma, yakiwemo maarifa yatabatilika, lakini upendo utabaki kuwa upendo.
Wote.
Tumalizie kwa ajili ya muda na kitabu cha Mithali 18:1. Kitabu cha Mithali 18:1 anasema, ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema.
Mwenyewe.
Tunaongozwa na kichwa kinachosema tuvumiliane kwa upendo. Wako watu wanaoimba kwaya lakini wanaondoka kwenye kwaya kwa sababu mwenyekiti wa kwaya amemkwaza. Wanaondoka kwa sababu fulani amemkwaza. Ajitengae na mwenzake anatafuta matakwa yake na anajitenga na kila shauri jema. Maana yake hakuna jema unalolitafuta kwa kujitenga na nani? Na wenzako. Wapo watu hapa ni wanawake na leo ni siku yao ya maombi, lakini hawahudhurii mazoezi, hawashiriki mambo ya wanawake. Pale kwenye jamii kuna kikundi cha ujirani mwema, haingii kwenye ujirani mwema, hashiriki na wenzake, yamejitenga mwenyewe, anajitenga na kila shauri jema. Tunapozungumza habari ya upendo ni pamoja na umoja. Huwezi ukawa na upendo na watu usioshirikiana nao, watu usiojenga umoja nao, hauwezi ukawa na ushirikiano. Kundi limesambaratika, kanisani hakuna watu kwa sababu mwinjilisti na mchungaji wamenikwaza. Tena kisa ni michango kila siku, si ndio eh? Lakini kwenye Biblia kuna sadaka ngapi? Nani anaweza kanitajia? Zile ambazo zinajulikana tu ziko ngapi? Kuna sadaka ya moyo wa kupenda, kuna sadaka ya malimbuko, kuna sadaka ya fungu la 10, kuna sadaka ya mzaliwa wa kwanza, kuna sadaka, yani ziko nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Ziko nyingi mno. Lakini kwenye jamii tuna matukio mangapi yanayotumia hela? Mungu akituhesabia hapo kwenye sadaka ndio shida, si ndio eh? Jioji na wanawake yako. Haleluya. Kwa hiyo unaondoka unamkimbia Mungu kwa sababu mchungaji Hajakuleta kanisani, hajakuumba, hajakuleta duniani na hata kuondoa duniani. Ujue hilo. Halo. Aliyekuleta atakuondoa huyo huyo. Aliyesema hapo ulipo kaa hapo. Ukiambiwa Mungu yuko kulia usiende, ukiambiwa yuko kushoto usiende, ukiambiwa yuko mashariki usiende, ukiambiwa yuko magharibi usiende. Kaa hapo hapo, tulia, nitakuja nikuhudumie. Maana watakuja manabii wengi wa uongo, watatenda miujiza mikubwa kwa jina langu. Msiamini hizo roho, zijaribuni kama zatoka kwangu. Unakokimbilia unapajua? Umezijaribu? Unajua unakokwenda? Ukija kuulizwa na Mungu utamwambia nilizijaribu? Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ili tuweze kuishi maisha ya kumpendeza yeye, tukijenga uvumilivu na umoja wa Kristo katika maisha yetu na kuweza kuishi katika kicho cha Kristo kama Yesu alivyokuwa akiwaambia wanafunzi wake, kuweni na umoja kama mimi nilivyo na umoja na Baba. Na ndivyo hivyo na sisi tunaagizwa tuwe na umoja kama Yesu Kristo alivyotuagiza. Amen. Amen. Tusimame tuombe. Tazama